Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Majina yangu ni Yohana Sabaya Molel, ni mchungaji mwenyeji wa Arusha, wilaya ya Monduli. Nasema Mungu awabariki sana popote mlipo na wasikilizaji wote. Neema ya Kristo iwe juu yenu. Niko hapa kama sauti ya Mungu nizungumze na wewe maneno machache yanayohusu Mungu wetu, lakini pia yanagusa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nipo kukuletea somo linaloitwa Sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla hatujaenda mbali sana, nataka tusikilize somo linaloitwa Sauti ya Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 4, enyi watu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Huyu ni Mungu anaongea na mimi, lakini pia anaongea na wewe. Mungu anasema, enyi wanadamu nawaita ninyi, na sauti yangu ni kwa wanadamu. Maana yake ni nini? Mungu anatuita, lakini hawezi kuja Mungu kama Mungu na akakuita kama Mungu. Anaposema sauti yangu ni kwa wanadamu, maana yake Mungu anampitia mtu ili amuite mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu haimaanishi kwamba Mungu hawezi kunyoka moja kwa moja na akakuita. Anaweza kukuita kwenye ndoto, anaweza kukuita kwenye maono. Ninaamini katika hivyo kwamba Mungu anaweza kumuita mtu kwa njia mbalimbali, lakini anasema sauti yangu ni kwa wanadamu. Maana yake Mungu anakuja, anaingia ndani ya mtu, anazungumza ndani ya mtu. Kwa hiyo anakuwa mtumishi wa Mungu kama mimi hapa ambaye nazungumza na wewe popote ulipo. Mungu anakuja ndani yangu akitaka kukufikia wewe, anaingia ndani ya mtu, anamsukuma yule mtu, yule mtu anakufikia, anakufikishia ujumbe ambaye Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo anaposema sauti yangu ni kwa wanadamu, maana yake mtumishi wa Mungu anapohubiri, mtumishi wa Mungu anapofundisha, tayari ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo sauti ya Mungu iko ndani ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo tutakuwa tukizungumza juu ya sauti ya Mungu. Anasema nawaita wanadamu na bado sauti yangu ni kwa wanadamu vile. Kwa hiyo Mungu anatuita. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu nimesema leo nitakuwa nikizungumzia kitu kinachoitwa sauti ya Mungu. Umuhimu wa kutambua sauti ya Mungu. Umuhimu wa kutambua sauti ya Mungu, hasa tukiwa watumishi wa Mungu, hasa tukiwa tumemwamini Kristo, tumemjua Mungu. Kuna umuhimu wa kujua sawasawa na kutambua sauti ya Mungu, kwa sababu Mungu anatuita. Wakati mwingine anatuita kupitia watumishi wa Mungu. Yohana anasema mimi ni sauti aliaye nyikani, kila mtu na atengeneze njia yake. Kwa yeye alikuwa sauti ya Mungu, alikuwa akitembea kuwahubiri watu, geukeni na kuacha njia zenu mbaya na mkamgeukie Mungu. Kila mtu na atengeneze njia yake. Alikuwa sauti ya Mungu. Anasema mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, ametumwa na Mungu kutengeneza njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sasa, nimekwambia leo Tunajifunza kitu kinachoitwa sauti ya Mungu. Anasema mimi nawaita wanadamu na sauti yangu ni kwa wanadamu vile. Elewa kitu hii, maana yake nini? Mungu anaingia ndani ya mtu, anamwita mtu ili huyo mtu amwendee mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mhubiri wa Injili, tayari Mungu ameingia ndani yake, anamtuma ili amfikie mtu fulani. Wakati Mungu anataka kuturudisha kwenye njia zetu mbaya, hakuweza kuja kama Mungu, ilimbidi amtume Yesu Kristo kuzaliwa kama mwanadamu, mtoto mwanao wa pekee azaliwe kama mwanadamu ili kusudi aweze kuwafikia wanadamu. Kwa hiyo wakati mwingine, na si wakati mwingine, muda wowote Mungu anapotaka kumfikia mtu, lazima kwanza azungumze na mtu mwingine, ndipo huyo mtu afike kwa huyo mtu ambaye Mungu anataka kumfikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 12 hadi 18. Twende pamoja. Matendo ya Mitume sura ni ya 10, sura ni ya 26 mstari wake wa 12 hadi 18. Tusikilize maandiko yanasemaje. Biblia inasema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulika mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka chini sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Ni vigumu kwako kuupiga mateka mchokoo. Nami nikasema, wewe unani Bwana? Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniuzi. Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Tunasoma habari ya mtumishi wa Mungu Paulo. Biblia inasema wakati nilipokuwa njiani nikielekea Dameski, ilitokea radi ya mwangaza na ikatufikisha chini. Anajieleza mtumishi wa Mungu Paulo, anajieleza akasema, watumishi wote niliokuwa pamoja nao wote tumetoka kwa wakuu wa makuhani tukielekea Dameski vitani. Akasema tulipokuwa njiani kukatokea mwangaza mkuu, ni mwangaza kama wa jua, au ilipita hata mwangaza wa jua. Akasema tukaanguka mpaka nchini. Lakini akasema kwenye nuru ile nikasikia sauti inaniambia, sasa inuka, kwa sababu wewe nimekuweka kuwa mtumishi, nimekuweka kuwa shahidi wa mambo yale yale ambaye nimekuambia. Tayari kuna sauti ya Mungu hapo, anaongea na mtumishi wa Mungu Paulo. Anamwambia Paulo, inuka, ingia katika mji uliokuwa unaenda, nami nitakuonyesha ya kupasaya kutenda. Kwa hiyo ile sauti ilimbadilisha Paulo. Alikuwa anaitwa Sauli, kwanza akabadilishiwa jina akaitwa Paulo, lakini pia akabadilishiwa kazi.
Alikuwa anaenda kuua, lakini ile sauti ikambadilisha kwenda kuhubiri Injili ya yule aliyekuwa anaenda kumpinga. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sauti ya Mungu. Lakini ninachompenda kwa mtumishi wa Mungu Paulo, kabla hajainuka kutoka chini, alimwambia kwanza, aliongea na ile sauti akasema, wewe ni nani huu bwana wangu? Huu nani bwana wangu? Wakati mwingine mtumishi wa Mungu, thibitisha sauti inayoongea na wewe ni sauti ya nani? Kwa sababu duniani kuna sauti nyingi, kuna lugha nyingi zinazungumza duniani. Sasa mtumishi wa Mungu Paulo, kabla hajainuka, kabla hajaenda kwenye ule mji na kabla hajakubaliana na sauti, alisema kwanza, wewe ni nani unayezungumza na mimi? Ndipo Yesu Kristo akajidhihirisha kwake, akasema, ni mimi Yesu Kristo, ni mimi huyo Yesu unayenitesa, ni mimi Yesu unayenitesa. Inuka nami nitakuonyesha mambo ya kupasayo kufanya. Badala ya kwenda kumsulubisha Yesu mara ya pili, anaenda kumtangaza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu Paulo aliinuka pale tayari ana maelekezo ya kile anachoenda kufanya. Cha kwanza amesikia sauti. Biblia inasema waliokuwa pamoja naye hawakusikia sauti, hawakujua ile sauti inasema nini, hawakusikia. Wao walichoona ni nuru tu. Wakati mwingine watu wanaweza kuona tu wokovu umeokoka, watu wanaweza kushuhudia kazi unazozifanya, lakini hawawezi kujua Mungu amekuambia nini, hawawezi kujua Mungu amesema nini na wewe. Haleluya. Wewe ndio utakuwa unajua Mungu amekuambia nini, na wewe ndio unapaswa kulinda kile ambacho Mungu amekuambia ufanye na kutekeleza. Siku moja Mungu akasema na mimi kwenye ndoto. Nimekuambia leo tunajifunza sauti ya Mungu na tunajua kabisa, mimi najua kabisa ya kwamba Mungu anasema na wanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 15. Biblia inasema Mungu anasema na wanadamu kwa njia mbili tu, njia ya ndoto na njia ya maono. Lazima usikie sauti ya Mungu. Siku moja Mungu akasema na mimi kwenye ndoto. Mungu amesema nami mara nyingi sana tu kwa mifano tofauti na maelekezo. Lakini siku moja Mungu alinijia kwenye ndoto. Ilikuwa siku ya Jumatano, ilikuwa mwezi wa 5 mwaka 2018. Tarehe 15 mwezi wa 5, Jumatano 2018. Mungu alinitokea kwenye ndoto. Akanipa andiko, kitabu kile cha Yeremia. Yeremia sura ni ya 3 mstari wa 12. Biblia inasema, ngoja nikuonyeshe. Akaniambia, enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Israeli, mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ni mimi hapa nayezungumza na wewe, mimi mchungaji Yohana. Mungu alisema na mimi siku moja kwenye ndoto, nikaota. Mungu akaniletea ile andiko. Niliamka usiku huo huo, nikafungua, nikasoma. Nilikutana na andiko linalosema enenda ukatangaze. Nikajua Mungu hapa amenituma. Mungu amenituma niwafungue waliofungwa, waliotekwa mateka, waliofungwa na maovu, waliotekwa, waliofungwa na dhambi ya dunia hii. Mungu amenituma kuwafungua kwa neno lake. Akaniambia yeyote atakayerejea, yeyote atakayerudi, sitatazama kwa hasira yangu, sitashika hasira juu yake. Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, nataka tu nikuambie mtumishi wa Mungu, nataka tu nikuambie mtumishi wa Mungu, rudi, rudi, rudi. Wewe unaisikia sauti hii, nafundisha sauti ya Mungu. Inawezekana ninapozungumza hapa hii sauti itakufikia, lakini tayari Mungu anasema na wewe. Akaniambia iseme, Israel rudi. Wewe mwenye kuasi, na mimi sitashika hasira juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikatambua, nikajua Mungu amesema na mimi, na ndio maana niko hapa nikupashe habari ya kwamba yupo Mungu anayesema na watu, yupo Mungu anayesema na wanadamu. Mungu yupo na anasema na wanadamu, na Mungu anasema na wanadamu kwa kusudi moja tu, la kuachisha wanadamu maovu, la kuachisha wanadamu njia mbaya. Na ndio maana anasema sauti yangu ni kwa wanadamu. Yohana alipokuwa anashuhudia nyikani, anasema mimi ni sauti aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye nyikani. Akasema itengenezeni njia zenu, kila mtu na anyoshe njia yake, kila mtu na anyoshe njia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Mungu la kusema na wanadamu ni kuturudisha, kutuleta kwenye msingi. Mungu akiona umepotea, lazima akutumie sauti. Mungu akiona unaangamia, lazima akutumie sauti. Kwa Paulo alituma sauti, alituma sauti ya kumwokoa Paulo. Haleluya. Tusome tena habari ya Paulo katika Matendo 22 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10. Tunajifunza sauti. Paulo anasema nikasikia sauti, aliniambia inuka, nami nitakuonyesha. Utakuwa chombo changu, utakuwa shahidi wa mambo haya uliyoyaona na mambo yatakayokuja, utakuwa shahidi. Paulo anasemaje tena? Anasema katika Matendo ya Mitume 22:6 hadi 10, ikawa nilipokuwa nikisafiri nikikaribia Dameski, wakati wa dhuhuri, ghafla nuru kuu ilitoka mbinguni ikanimulika pande zote. Nikaanguka chini, nikasikia sauti. Sikia hapo, nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Hii sauti ilisema na Paulo nini mara ya kwanza? Sauli, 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 mbona unaniuzi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tayari mtumishi wa Mungu Paulo aliyekuwa anaitwa Sauli kabla, anapewa maonyo kwanza, mbona unaniuzi? Akasema wewe ni nani? Kabla hajasema ninakuuzi kwa lipi, kabla ya kubishana, alisema kwanza wewe ni nani? Alitaka kutambua sauti kwanza, ndipo akakubali maelekezo yake. Lakini kuna kitu kingine cha siri pale kwenye sauti ya Mungu, kuna kitu cha siri. Tusikilize pale, anasema nikajibu, wewe u nani Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniuzi. Na wale waliokuwa pamoja nami waliona ile nuru, lakini hawakusikia ile sauti ya yule aliyesema nami. Hiyo ndio kitu cha muhimu sana. Wakati Mungu anakuita, hakuna mtu anayejua Mungu amesema nini na wewe. Umuhimu wa kutambua sauti ya Mungu. Umuhimu moja, unapokuwa umejua sawasawa maelekezo Mungu amekupa, sio rahisi kukwama njiani, sio rahisi kukubaliana na sauti zingine, kwa sababu kuna sauti za vishawishi, kuna sauti za kukatisha tamaa, kuna sauti za kuvunja moyo. Lakini unapokuwa umetambua sauti ya yule aliyesema na wewe na umejua amekuambia nini, amekupa maelekezo gani, hautakuwa tayari kukubaliana na mtu mwingine awaye yote anayekupa sauti kinyume na yule sauti ya yule aliyekuita. Mtumishi wa Mungu, tambua sauti ya Mungu, jua Mungu amesema nini na ujue ni nani aliyekuita. Ukijua nani aliyekuita, utapita naye mlima, utapita naye mabonde, utapita naye kwenye maji, utapita naye kwenye moto, kwa sababu tayari una siri ya kile kitu amekwambia. Haleluya! Kama unaona bado hujafikia kwenye kila ambacho amekuelekeza ufanye, ni lazima ung'ang'ane mpaka ufikie. Alichoambiwa mtumishi wa Mungu Sauli aliyebadilishwa jina kuwa Paulo, ameambiwa ingia Dameski na utakuwa shahidi wa mambo hayo.
Na alipoinuka pale, Biblia inasema aliingia Dameski, aliungana na Wakristo akahubiri Injili, akaenda tena akachukiwa pale, na hakusema kwa sababu nimechukiwa, wacha nirudi nyuma, wacha niachane na hii kazi. Aliheshimu sauti ya yule aliyesema naye, ambaye anasema hakuna aliyesikia ameongea nini na mimi, ni yeye tu mwenyewe anazo habari. Alitoroshwa akapelekwa Jerusalem walipo mitume wengine. Biblia inasema alipofika mitume walimwogopa kwa sababu walijua kwanza ni muuaji. Lakini akasimama mtumishi wa Mungu anaitwa Barnaba, akasema Paulo amekutana na Mungu njiani. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Amekutana na Mungu njiani. Nataka ujue sauti ya Mungu. Nataka utambue sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni kwa wanadamu. Mungu amekuja, ameingia ndani yako kama ambavyo ameingia ndani ya Paulo, kama ambavyo ameingia ndani yangu. Na kama Mungu hajaingia ndani yako, tamani Mungu aingie ndani yako na kuzungumza ndani yako. Anapotaka kufika Dameski, anapotaka kufika Jerusalem, anaingia ndani ya Paulo, anaingia ndani ya Sauli, anambadilisha jina, anakuwa Paulo, anabadilisha kazi zake, badala ya kuwa muuaji anakuwa mhubiri wa Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sauti ya Mungu. Tambua sana sauti ya Mungu. Tuangalie tena habari ya mtumishi anaitwa Samueli. Tutaangalia habari ya Samueli wakati Mungu anamuita. Huyu mtumishi wa Mungu Samueli, wakati Mungu anamuita, alikuwa ni mdogo sana. Alikuwa kijana mdogo sana. Biblia inasema alikuwa hajaweza kujua neno la Mungu kwa sababu ni mdogo sana, lakini tayari Mungu anamuita. Tayari sauti ya Mungu, Mungu tayari anataka kuingia ndani yake na kupaza sauti ndani ya mtumishi wa Mungu Samueli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sauti umesikia mwenyewe. Sauti umesikia mwenyewe. Sauti ya yule aliyesema nawe. Wengine waliokuwa pamoja na wewe hawajasikia. Wameona tu nuru, wameona tu wokovu, wameona tu kazi unazozifanya, wameona tu umebadilika, lakini hawajui maelekezo uliyopewa. Tumikia sauti ya Mungu. Tambua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumikia mwenyewe. Kutumikia kile Mungu alichoongea na wewe. Watu hakuna anayejua Mungu amesema nini na wewe. Mungu amekupa maelekezo gani? Hakuna anayejua. Ni wewe peke yako unajua amekuambia nini. Tambua sauti ya Mungu. Ukishatambua, hakuna mtu atakayekutoa hapo. Hakuna mtu atakayekukatisha tamaa. Kumbuka mtumishi wa Mungu Elisha, wakati Eliya anaenda kutwaliwa, Biblia inasema Mungu alimtoa Gilgal akaenda Jericho, akaenda Betheli, lakini akamwambia Elisha, kaa hapa Gilgal kwa sababu Mungu amenituma niende Betheli. Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia Eliya, hapana, kama Bwana ishivyo na kama roho yako ishivyo, mimi nitaenda pamoja na wewe. Biblia inasema alipokuwa njiani alikutana na wana wa manabii. Wale wana wa manabii wakamhubiria, wakampa sauti zingine tofauti na ile sauti ambayo yeye amesikia. Wakamwambia, unajua ya kuwa Bwana wako leo anatwaliwa kutoka kwako? Akasema, nyamazeni, najua. Sikiliza nikwambie umuhimu wa kutambua sauti ya Mungu. Hakuna mtu anayeweza kukukatisha tamaa. Wakati alikuwa anatembea Elisha, alikutana na vikatisha tamaa, alikutana na vishawishi, jambo ambalo kama hajui anachokiendea angerudi njiani, kwa sababu amekutana na watu wanamkatisha tamaa. Na kuambia, ukishatambua sauti ya Mungu, Na kujua Mungu amesema nini na wewe, na amesema nitakupa nini, na amesema ni wapi atakupa. Kama amesema atakupa Arusha, lazima ukifika Arusha ndipo utajua tayari Mungu ananipa. Hautaishia Moshi, utafika Arusha, hautaishia Dar es Salaam, kwa sababu sauti ya Mungu imesema na wewe, na sauti imesema tutaenda mpaka Arusha, ndipo nitakupa hiyo kitu. Kwa hiyo utaenda mpaka ufike mahali ambapo Mungu amesema na wewe. Mungu amekutuma. Mungu anataka kupaza sauti ndani yako. Anataka kuongea na watu. Tambua sauti ya Mungu. Paulo akatambua. Alimwambia, wewe ni nani? Wewe unayeniita ni nani? Akathibitisha. Akaambiwa ni mimi Yesu unayeniuzi. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu cha Samuel. Tuangalie habari ya huyu mtumishi wa Mungu naye anaitwa Samuel, alipokuwa anaitwa na Bwana. Samueli wa kwanza sura ni ya 3 mstari wa 4 hadi 14. Samueli, wito wa Samuel. Haleluya. Biblia inasema basi wakati huo Bwana akamwita Samuel, naye akasema mimi hapa. Sikiliza vizuri. Basi wakati huo Bwana akamwita Samuel, naye akasema mimi hapa. Kwa hiyo sauti inakuja kwa Samuel, inamuita Samuel. Sauti ya nani? Sauti ya Mungu. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa kwa maana uliniita. Akasema sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Ninakuonyesha nini hapa? Huyu mtoto alikuwa anaitwa na Mungu, lakini hajajua anaitwa na nani. Inawezekana na wewe uko hapo, inawezekana uko hapa na hujajua umeitwa na nani. Inawezekana ndio maana unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu. Inawezekana ndio maana haujui unachokifanya. Inawezekana ndio maana haujui unaenda wapi, kwa sababu hujajua ni nani aliyekuita na hujapata ushauri. Ameitwa na Mungu, yeye akaenda kwa Eli. Baba, nimekuja kwa sababu umeniita. Eli ni nani? Alikuwa kuhani wa madhabahu, alikuwa mzee. Huyu kijana yuko madhabahuni. Eli analala mahali pake, naye Samuel analala mahali pake. Mungu anamuita Samuel, yeye anaenda kwa Eli, hajui anaitwa na nani. Ndio maana kwambia tambua sauti ya Mungu, ili Mungu asije akakwambia nenda Manyara, wewe ukaenda Arusha. Yaani Mungu atakuja kukwambia wewe nimekuweka kuwa nabii, wewe ukaenda kung'ang'ana kuwa mtume. Yaani wewe umeenda kwa njia ya mtume, wakati Mungu amekuita kuwa nabii. Mungu amekuita kuwa mchungaji, wewe ukaenda kuwa nabii. Tambua sauti ya Mungu na ni nani amekuita na amesema nini. Haleluya. Mstari wa 6, Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Tayari mara mbili ameitwa huyu mtumishi aitwaye Samueli. Alikuwa kijana, mtoto mdogo. Hakuna kati yao wawili, hakuna aliyejua hapo ni nani anamuita huyu kijana. Hata Eli naye bado hajajua. Hapa anamwambia rudi kalale. Maana yake bado ile ufahamu haujaingia pia ndani ya Eli, ufahamu wa kujua ni nani anayemuita huyu mtumishi. Kwa hiyo ilibidi baadaye Mungu aweke roho ya ufahamu ndani ya Eli, amfahamishe Samuel kwamba unaitwa na nani, nenda kalale tena. Haleluya. Mstari wa 7, basi Samueli alikuwa hakumjua Bwana bado. Sikiliza hiyo. Kwa hiyo sababu ya kutojua anaitwa na nani ni kwa sababu alikuwa bado hajamjua Mungu. Ni mtumishi wa Mungu, yuko madhabahuni. Kumbuka Samueli ni Mnaziri, ni mtoto wa Ana, Na Ana aliapa kwa Bwana, alimwambia, nipe mtoto wa kiume na utakaponipa nitatoa madhabahuni ya kutumikia daima. Kwa hiyo baada ya kuachishwa tu maziwa aliletwa kwa kuhani Eli. Kwa hiyo ni mtoto mdogo. Biblia inasema alikuwa bado hajamjua Mungu na neno la Bwana, hajamjua Bwana na hajajua neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Kwa hiyo neno la Mungu lazima lifunuliwe kwa mtu. Uking'ang'ana na neno la Bwana kama bado halijafunuliwa kwako, wewe utakuwa unapiga hewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ya Mungu. Mairikasandaraba babasaya. Roho Mtakatifu, asante. Naomba kutambua sauti ya Mungu. Naomba kujua sauti ya Mungu. Naomba kujua nani ameniita na ameniambia nini. Kuna mambo mawili: kujua aliyekuita na amekuambia nini. Sikiliza, Biblia inasema tena katika mstari wa 8, Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Hii ni mara ya tatu anaitwa tu, hajajua ni nani anayemwita, na ameambiwa mara tatu na Eli, sijakuita, lakini bado hajatafakari, hajasema hivi kweli nimeenda kwa huyu mtu mara tatu, sijui, ananiambia tu sijakuita. Anaitwa na Bwana. Mungu alikuwa na kusudi naye. Mungu hawezi kukuita bure. Mungu anakuita akiwa na kusudi na wewe. Mungu anakuita akiwa na kazi na wewe, akiwa na kusudi maalum. Samuel, Mungu alikuwa naye na mpango mzuri. Rikasandarabasaya. Mungu akupe neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema ndipo Eli akatambua, yani roho ya kutambua ikaingia sasa ndani ya Eli. Roho ya kutambua, ilibidi Mungu aweke roho ya ufahamu ndani ya kuhani Eli. Kwa hiyo Biblia inasema akatambua, maana yake mara mbili yote hajatambua. Kwa hiyo hii mara ya tatu huyu kuhani ndo anakuja kutambua. Kwa hiyo ndo maana kuambia umuhimu wa kutambua sauti ya Mungu. Tambua sauti ya Mungu. Ukishatambua sauti ya Mungu hautaenda kwa Eli. Lakini usipotambua sauti ya Mungu nenda kwa Eli. Sio kama umenielewa? Ukitambua sauti ya Mungu hautaenda kwa Eli. Lakini usipotambua sauti ya Mungu nenda kwa Eli, ili Eli apewe roho ya ufahamu akujulisha umeitwa na nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda kalala mahali pake. Bwana akaja akasema, akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Unaona kusudi ambalo Mungu alikuwa na Samueli. Hiyo ndio mpango ambaye Mungu alikuwa anataka kwa Samueli. Ni mtoto mdogo, lakini tayari Mungu mkubwa namna hiyo, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tayari anaenda kuongea mambo mazito kwa mtoto. Anamwambia, nitatenda jambo ambalo ni ngumu, kila mtu katika Israeli nzima akisikia masikio yatamuasha. Walikuwa na wazee Israeli, walikuwa na watumishi wa Mungu, kama Eli mwenyewe ni kuhani, lakini Mungu akaenda kwa Samueli mtoto wa miaka 4. Haleluya. Hiyo ndio ilikuwa kusudi la Mungu kumuita Samuel. Baadaye Mungu alimtuma Samuel kwa Eli. Alimtuma Samuel kwa Eli.
Hiyo ndio ilikuwa kusudi na mpango wa Mungu kumuita Samuel. Akatumwa kwa Eli. Yeye alitaka kusita kwenda kwa sababu ni mdogo, lakini alikuja kwenda. Eli anambembeleza, anamwambia usinifiche, niambie amesema nini na wewe. Biblia inasema 12 mstari wa 12, siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Hiyo ndio mpango, hiyo ndio ilikuwa kusudi hasa la Mungu kumuita Samuel. Anamwambia nitaleta maangamizi kwenye nyumba ya Eli kuhani kwa sababu ya uovu wa wana wa Eli waliotenda maovu katika hekalu la Bwana, na Eli kuhani naye hakuwazuia. Kwa hiyo Mungu anaongea na Samuel kitu kama hicho, anamwambia nenda kwa mzee huyo mkubwa. Wakati mwingine heshimu sauti ya Mungu. Alitaka kuogopa, lakini baadaye alikwenda. Sauti ya Mungu. Bwana wa mbingu akubariki, mfalme wa amani akufariji, akufahamishe sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna umuhimu mkubwa sana kutambua sauti ya Mungu, kujua nani amekuita na amekuambia nini. Watu tukiwa kanisani na hatujui sauti ya yule aliyetuita, ni rahisi sana tunaposongwa na matatizo tunarejea nyuma, kwa sababu tunakuwa kanisani kama vile hatujui tunafanya nini, hatujui tumeambiwa nini. Kama unajua umeambiwa nini, utasema nyamazeni. Ukikutana na wana wa manabii njiani, utawaambia nyamazeni. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme, Bwana wa mbingu na nchi, akubariki. Kabla ya kwenda kwenye sauti, tambua kwanza ni sauti ya nani anakuita, na ujue anakuitia nini, kwa sababu Mungu anapokuita anakuita kwa kusudi maalum. Hawa watumishi wote ambao tumejifunza kutoka kwao kwa habari zao, kila mmoja ameitwa kwa kusudi maalum. Paulo kuwa chombo cha neno la Mungu kwa mataifa yote. Samuel kupeleka habari kwa kuhani Eli. Gideon naye ameitwa kupigania Waisraeli, kuwatoa katika mkono wa Wamidiani. Kwa hiyo Mungu anapokuita, wakati Gideon naye anaitwa, alibishana na Mungu. Anasema katika ukoo wote wa Manase, ukoo wetu ndio maskini, na katika familia yetu mimi ndio mdogo. Mungu anamwambia nenda ulivyo, nimekutuma wewe. Mungu anakuita kwa kusudi. Baba Mungu, katika jina la Yesu mfalme mtakatifu, Baba wa milele, Mungu uliye mkuu sana, uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeniumba na mimi na ukaniita kuwa chombo na mtumishi wako, asante sana kwa ajili ya wasikilizaji wote. Asante sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye sauti hii itamfikia. Naomba Bwana sauti ikamjuze kwamba yeye ameitwa na nani. Mungu, naomba ukamfanye kuwa chombo kama ambavyo umemfanya Paulo, kama ambavyo umemfanya Samueli na hata Gideon na hata mimi. Bwana Yesu, ukamfanye naye chombo chako. Sante, natamka baraka, natamka mamlaka wa jina la Yesu Kristo juu yake. Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo natamka uzima, natamka nguvu na amani ya Bwana ikawa juu ya kila mmoja. Maandiko haya niliyosoma, neema yako, nguvu yako iwe pamoja na neno hili. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Sikiliza majina yangu, wewe ambao sasa hivi ndio umewasha simu yako. Ninaitwa Mchungaji Yohana Sabaya, ni mwenyeji wa Arusha Monduli.
Ukitaka ushauri, ukitaka maombi na ukatamani kunipigia, andika namba yangu 0683788088. Mungu akubariki sana. Mungu akutunze daima katika jina la Yesu. Amen.